KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge hapa watakuwa mashahidi kwamba jambo hili la wazazi kuchangia huko chini linaendelea kila mahali, kila siku bila kukoma. Na nadhani tatizo lililopo hapa ni utaratibu tuliouweka wa hizo kamati na bodi huko, ndizo ambazo pamoja na majibu hapa waziri mkuu ameelekeza, serikali inaelekeza, hii michango inaendelea kule na madhara yake ni makubwa sana. Wabunge sisi ni mashahidi tunaosumbuliwa na jambo hili. Je, serikali iko tayari kubadilisha utaratibu wa haya mabodi na nini kupitisha hii michango ili tulifute hili jambo, kama hii fedha inakuwa inapitishwa hapa inapelekwa kule na bado hii michango ipo kule na watoto wanazuiliwa wakati mwingine kwenda kufanya mitihani na kwenda madarasani?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana kakaangu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kwa swali hili muhimu, lakini narejea kusisitiza kwamba serikali inaendelea kutoa ruzuku na elimu bila ada, lakini tunataka kujenga pia angalau utamaduni wa wazazi kuwa sehemu ya kuchangia elimu za watoto wetu. Tukiwa exclude wazazi kwa 100% wasishiriki kabisa katika elimu za watoto wao, tunaweza tukajenga utamaduni ambao mwisho wa siku utakuwa na changamoto. Lakini jambo la msingi ni kwamba lazima michango yote iwe na sababu za msingi, lakini iwe rasmi kupitia kamati, bodi na mkuu wa wilaya ajiridhishe. Bweni ni lazima ofisi ya waziri mkuu ijiridhishe. Lakini kwa ujumla tunachukua wazo la Mheshimiwa mbunge Moses Nape Nnauye, tutaendelea kulifanyia tafakuri na kuona namna ya kuboresha ili tuhakikishe tunaondoa kero hizo, lakini pia tunaboresha elimu katika ngazi ya msingi kote nchini.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.